Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado huja subscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba dhidi ya TP Mazembe, mchezo umemalizika kwa Simba kulazimishwa suluhu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja ukiwa umefurika kweli kweli na mashabiki wakishuhudia John Bocco Adebayo, nahodha wa Simba Sports Club, akikosa penalty ambayo ingeweza kuwapa goli hilo moja ambalo lingeweza kuwasaidia katika mchezo ujao. Hata hivyo, Simba Sports Club walipata nafasi kadhaa ambazo walishindwa kuzitumia vizuri na hadi dakika 90 zinakamilika Simba 0 na TP Mazembe 0. Hivyo do or die inahamia huko Lubumbashi nchini Kongo, ambapo Simba inatakiwa kupambana kweli kweli kuhakikisha inapata ushindi ama kutoka sare ya goli ya magoli, ambapo sare ya magoli itaisaidia Simba kuweza kuinyofoa timu hiyo ya TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani na kuweza kuibuka mashujaa. Yote yanawezekana na hakuna kukata tamaa. Kukosa penalti kwa John Bocco isiwakatishe tamaa, kwani Messi, Ronaldo na wengine wengi mastaa wakubwa kabisa wameweza kukosa penalti. Ije leo ije Bocco, hakuna kumlaumu, hakuna kulaumiwa. TP Mazembe si timu ya mchezo, ni timu ambayo ilikuja kwa tahadhari kubwa kabisa, wakijua Simba ni wazuri, hivyo wakajitahidi kuhakikisha kwamba hawafungwi goli la aina yoyote katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kama timu zingine ambazo zilivyokuja jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, wengi wakijua kuwa Simba ni dhaifu katika mechi za ugenini. Hata hivyo, Simba nao wanajitambua, wameshalijua hilo kuwa katika mechi za ugenini mambo huwawia magumu, hivyo wataweza kulifanyia kazi hilo na kuweza kuhakikisha kuwa Simba inaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo utakaopigwa huko nchini Kongo. Basi watakia kila la heri Simba Sports Club iweze kuibuka na ushindi katika mchezo ujao na kuweza kutinga katika hatua ile ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.